Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Bana, shukrani za kutosha sana zikufikie kwako kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Kiukweli tunathamini sana uwepo wako, ndio maana sisi kazi yetu inabaki kuwa moja, kukupa habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo na burudani Tanzania. Sasa mafanikio huwa yanakuja na gharama zake. Yaani siku zote ukipiga hatua za kimafanikio kuna namna fulani hivi you have to pay cost, kama ambavyo ilivyo kwa Young Africans ambao wamefanikiwa sana kwenye michuano mbalimbali ambao wameshiriki kwa hivi sasa, na gharama zake ndio hivi tunavyosikia kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuondoka mwishoni mwa msimu huu, lakini imeenda mbali zaidi na kufika hadi kwa kocha Miguel Gamondi ambaye inatajwa kwamba huenda naye mwishoni mwa msimu huu akatimka ndani ya Young Africans na kwenda kutafuta ulaji mpya kutokana na uhitaji ambao anahitajika hivi sasa kwenye soko la mpira barani Afrika. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kipi kinachoendelea kwa Master Gamondi na Young Africans, ni kukumbushe tu kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa ni wazi au unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu kila dakika, kila sekunde tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swaksaidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Young Africans kama mnavyojua ni kwamba wamekuwa na mafanikio makubwa sana chini ya mikono ya Miguel Gamondi, kocha ambaye ameingia ndani ya Young Africans akija kurithi mikoba ya Nasreddine Nabi ambaye naye pia aliweka rekodi ndani ya Young Africans. Chini ya Miguel Gamondi, Young Africans wamefika kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, rekodi ambayo walikuwa hawajawahi kuifikia kwa miaka zaidi ya 20 katika maisha ya Young Africans. Au unaweza nikasema kwamba tokea Young Africans ianzishwe. Sasa kutokana na Young Africans kufanya vizuri, klabu mbalimbali zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans, kwa sababu anaamini kwamba huenda akawafikisha kwenye ahadi, njia zao za ahadi wanazohitaji kufikia. Moja kati ya clubs ambayo inatajwa sana ni pamoja na Orlando Pirates, kwamba hawa jamaa wanaitaka sana saini ya Miguel Gamondi na wameanza tayari kuonesha ushawishi wa kuhitaji huduma yake pindi tu ambapo msimu utakapokuwa umeisha ndani ya Young Africans. Sasa hizi tetesi zimezidi kushika kasi hadi kwa wachezaji wa Young Africans ambao wapo baadhi ambao inaelezwa kwamba wanaweza kaondoka mwishoni mwa msimu kama vile akina Pacome Zouzoua pamoja na akina Aziz Ki, kwamba inawezekana hawa miamba na wengine wengi kwamba ndani ya Young Africans mwishoni mwa msimu wakachikichia na kwenda kutafuta ulaji mpya. Sasa mpaka hivi sasa Gamondi mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na tetesi hizi ambazo zinaendelea, na najua ni kwa sababu of course ana mkataba na Yanga bado, kwa hiyo lazima aendelee kuheshimu matakwa ya mkataba na hawezi kujitokeza hadharani kuzungumza chochote kwa hivi sasa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba itamletea shida yeye mwenyewe kama kocha. Huwezi ukazungumzia maisha mapya wakati bado una contract. Inabidi kwanza unasubiri msimu unaisha, wakati watu joto lishatulia, basi hapo ndio ambapo unaweza kuzungumza kitu kipya katika taasisi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Young Africans focus yao kwa hivi sasa ni katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambao ndio mataji wanaoshiriki kwa hivi sasa. Na kumbuka kwamba upande wa FA tayari Young Africans wameingia 16 bora, lakini vile vile upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara wanaendelea kushikilia kilele cha ligi wakiwa wanaongoza kwa kuwa na pointi za 55. Mechi inayofuata ni dhidi ya Simba Sports ambao wanahitaji kushinda ili kuongeza gap ya point kati yao na Simba Sports ambao Simba kwa hivi sasa wanashika nafasi ya tatu wakikimbizwa na Azam ambao wanashika nafasi ya pili. Unaona? Kwa hiyo kwa hivi sasa Young Africans najua focus yao ni kumfunga mnyama, kumfunga mtani hapo Aprili 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, moja kati ya mechi ambazo ni kubwa sana barani Afrika, hata Afrika Mashariki unajua.
Kumbuka kwamba hii ni dabi ambayo kwa mujibu wa Ally Kamwe anasema hii inaweza kuwa ni dabi ya tatu. Ni kazi kwa waandishi wa habari kuendelea kuisemea vizuri, sio kusubiria takwimu kutoka nje zije zungumze kwamba jamani dabi yenu ni ya namba fulani. Mwisho wa siku narudisha kwako mtazamaji, unaonaje? Miguel Gamondi atabaki ndani ya Young Africans msimu unaokuja au nawe unamuona akiondoka na kuchikichia kwenda kutafuta makazi mapya kwenye vilabu vingine huko barani Afrika? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini hakuna jambo ambalo litaharibika. Asante na endelea kutufuatilia.